Oh, shalom sana watumishi wa Mungu. Bwana awabariki sana. Natumai kwamba mko salama, na nimekuja tena kujibu hili swali la Ufunuo 12:1-6. Nafikiri ni watumishi ndio wameuliza hili swali, ila nimeona niliweke hivi kwenye public ili kwamba watu wote waweze kufaidika na hili, na nitajaribu kulijibu kwa namna ya kipekee ambayo itafanya hata mtoto wa shule la msingi aweze kuelewa. Najua vitabu vya Ufunuo ni vitabu vigumu sana kuvielewa, hususan kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ezekieli, kitabu cha Danieli na kadhalika. Vitabu vya kinabii, vitabu vya mafunuo ni vitabu vizito sana, na wakati mwingi havieleweki kwa haraka, lakini kwa msaada wa Roho Mtakatifu ndio maana Mungu ametuita ili kujaribu kuelewesha yale ambayo yanaonekana ni magumu kueleweka mbele ya watu wengine. Kwa hiyo ninawaomba sana kwa makini mnisikilize. Nitajaribu kulieleza kwa njia ya kipekee sana, kwa njia ya chini sana, ili kwamba hata yule ambaye hana uwezo mkubwa wa kuelewa akaweze kuelewa tena. Haya, basi nikuombe pamoja na mimi tufungue basi kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa kwanza hadi 7. Nasoma mimi katika Biblia yangu Ufunuo 12 mstari wa kwanza hadi wa 7. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluji ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azahapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanamume, naye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Naam, hiyo ndio kifupi, ndio kirefu na kipana ya kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa Ufunuo sura 12 mstari wa kwanza hadi wa 6. Sasa katika kuelewesha kitabu hichi cha Ufunuo sura 12:1-6, nimejaribu kukigawa kitabu hiki katika sehemu tatu kubwa, na katika hizi sehemu tatu kubwa kuna sehemu mbili kubwa zaidi. Kitabu hichi cha Ufunuo sura 12 mstari wa kwanza hadi wa 6 inaongea kuhusu ishara kubwa mbili. Ishara kubwa mbili. Hilo ndio jambo la kwanza ambalo lazima ulielewe kwamba kitabu hiki kinaongea kuhusu ishara kubwa mbili. Sasa ishara kubwa hizi mbili ndo nimeandika hapa, ishara mbili kuu. Okay? So ishara hizi kuu mbili, kuna ishara ya mwanamke na kuna ishara ya joka kubwa. Kuna ishara ya mwanamke na ishara ya joka kubwa. Hizi ishara zilionekana wapi? Mbinguni. Kumbuka hivyo, zilionekana wapi? Mbinguni. Na kuna sehemu nyingine ya tatu ambayo ni sehemu ya kukimbia kwa mtoto na mama yake. Naanza hivi kusambua kitabu cha Ufunuo sura 12 mstari wa kwanza hadi wa 6. Nasema tena, kitabu cha Ufunuo sura 12 mstari wa kwanza hadi wa 6 kina ishara kubwa mbili. Ishara ya kwanza ni ishara ya yule mwanamke ambaye ni mjamzito, na ishara ya pili ni ishara ya joka kubwa jekundu. Hayo ndiyo mambo mawili makuu ambayo yanaunda kitabu cha Ufunuo 12:1-6. Na kuna sehemu nyingine ndogo ambayo ni ya tatu, ni kukimbia kwa mtoto na mama yake. Katika ishara ya kwanza ambayo ni ishara ya mwanamke ambaye ana ujauzito anataka kuzaa, hii ishara ya huyo mwanamke, hebu tuiangalie kwanza hii, alafu tutaangalia pia ishara ya pili. Huyu mwanamke kwa mujibu wa maandiko ambayo nimetoka kusoma sasa hivi, huyu mwanamke anajua juu ya kichwa chake. Huyu mwanamke si mwanamke wa kawaida, huyu mwanamke ambaye anajua juu ya kichwa chake. Jambo la pili, huyu mwanamke ana mwezi chini ya miguu yake. Huyu si mwanamke wa kawaida, mwanamke ambaye ana mwezi chini ya miguu yake. Nafikiri huyo sio mwanamke kama Kama mama yangu na mama yako, eh? Sababu huyu ana mwezi bwana chini ya miguu yake. Ishara nyingine, kitu kingine cha tatu kwa huyu mwanamke ni juu ya kichwa kuna taji ya nyota 12. Juu ya kichwa cha huyu mwanamke kuna taji ya nyota 12. Na jambo la nne kwa huyu mwanamke, alikuwa ana mimba na utungu, anataka kuzaa mtoto. Naanza tena mwanzo. Ishara ya kwanza ni ishara ya huyu mwanamke katika kitabu cha Ufunuo 12:1-6. Na huyu mwanamke tukimwangalia mavazi yake, ana jua, ana mwezi chini ya miguu, na juu ya kichwa chake ana taji ya nyota 12, na alikuwa na mimba na utungu, anataka kuzaa. Hizo ndizo habari za huyo mwanamke ambaye ameongelewa katika kitabu cha Ufunuo 12:1-6. Nimesema ishara ya pili katika kitabu hiki ni joka kubwa jekundu. Huyu joka kubwa jekundu pia ana mambo yake makubwa matano. Kwanza, ana vichwa saba. My God, vichwa saba sio jambo la mzaha. Huyu ni joka ambaye si joka wa kawaida, joka ambaye ana vichwa saba. Jambo la kwanza hilo, huyo joka ana vichwa saba. Jambo la pili, ana pembe 10. Huyu joka ana pembe 10. Jambo lingine, huyu joka ana vilemba saba juu ya vichwa vyake saba. Jambo la nne, huyu nyoka mkia wake wakokota theluji ya nyota za mbinguni na kuziangusha chini. Na jambo la tano, huyu nyoka anasimama mbele ya yule mwanamke ili adhahapo mtoto yeye amle. Hayo ndo mambo yanayohusu huyu joka, ndo ishara ya pili. Nafikiri tuko sambamba hapo, sijaenda mbali, sijadumbukia, sijaanza kufungua mambo, bado naeleza tu ili upate taswira na picha ya kitabu cha Ufunuo sura 12 kuanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Na swala la mwisho ni kwamba huyu mwanamke amekimbia yeye na mtoto wake, na alipomzaa mtoto alizaa mtoto mwanamume, na mtoto huyo akanyakuliwa mbinguni kwa baba, na mama akakimbia nyikani mahali alikoandaliwa, ambako alikaa muda wa siku 1260. Nafikiri nimeeleza kiufupi kitabu cha Ufunuo 12:1-6. Narudilia tena. Kitabu cha Ufunuo 12:1-6 kina ishara mbili kubwa. Ishara ya kwanza ni ishara ya mwanamke mjamzito na ishara ya pili ni ishara ya joka kubwa jekundu. Ishara ya mwanamke tukitazama mavazi yake, huyu mama amevaa vitu vifuatavyo. Huyu mama amevaa jua juu ya kichwa chake, mwezi. Jambo la kwanza, huyu mama amevaa jua. Jambo la pili, huyu mama ana mwezi chini ya miguu yake. Jambo la tatu, huyu mama juu ya kichwa chake kuna taji ya nyota 12. Jambo la nne, huyu mama alikuwa ana mimba na utungu na anataka kuzaa. Hiyo ndo ishara iliyoonekana mbinguni ya mwanamke. Ishara ya pili ni ya joka kubwa jekundu. Huyu joka kubwa jekundu naye si joka wa kawaida, sababu ana vitu ambavyo si vya kawaida. Jambo la kwanza, huyu joka ana vichwa saba. Jambo la pili, huyu joka ana pembe 10. Jambo la tatu, huyu joka ana vilemba saba juu ya vichwa vyake saba. Jambo la nne, huyu nyoka mkia wake wakokota theluji ya nyota za mbinguni na kuziangusha chini. Na jambo la tano, huyu nyoka anasimama mbele ya yule mwanamke ili azaapo amle mtoto wa huyo mwanamke. Nafikiri nimeeleza kifupi kitabu cha Ufunuo 12:1-6. Sasa tuingie katika kusambua mambo. Hallelujah, glory to God. Sitasoma vesi nyingi sababu mambo mengi ambayo nitakayoongea hapo nimeshayaongea tayari. Kwa hiyo nitajaribu kuwa kifupi ili kwamba muelewe, mpate picha ya maana ya Ufunuo 12:1-6. Aya, tunaanza sasa. Jua ni nini? Katika maandiko huyu mwanamke ana jua. Ndio tumesoma hapo Ufunuo 12:1-6. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua. Mwanamke aliyevikwa jua. Jua maana yake nini? Nimesema sitasoma maandiko mengi tena, sababu haya yote nimeshayasoma katika video zilizopita. Jua inawakilisha utukufu wa Mungu. Jua linawakilisha haki ya Mungu.
Jua linawakilisha neno, neno la Mungu. Jua linawakilisha Mungu mwenyewe. Jua linawakilisha ukuu wa Mungu. So hayo ndiyo mambo ambayo jua linawakilisha. Kwa hiyo tunapoongea ya kwamba huyu mwanamke alikuwa amevikwa jua, maana yake huyu mwanamke alikuwa na utukufu wa Mungu. Maana yake huyu mwanamke alikuwa na haki ya Mungu. Maana yake huyu mwanamke alikuwa na neno la Mungu. Maana yake huyu mwanamke alikuwa na Mungu mwenyewe. Maana yake huyu mwanamke alikuwa na ukuu wa Mungu. Ndio maana ya huyu mwanamke alikuwa amevikwa jua. Na nataka mwelewe kitu kimoja hapa. Huyu mwanamke ni nani? Tafadhali sana. Huyu mwanamke sio Bikira Maria, hapana. Sio Bikira Maria, hapana, hapana, hapana. Okay? Huyu mwanamke ni nani? Naomba mnisikilize sana kwa makini. Huyu mwanamke ni taifa la Mungu. Taifa la Mungu. Je choisis bien mes vocables. Huyu mwanamke huyu ni taifa la Mungu. Sasa taifa la Mungu liko hivi. Taifa la Mungu, Mungu anafanya agano na taifa, sababu Mungu ana mataifa mbili, ana watu wawili duniani. Na hawa watu wawili alio nao Mungu duniani ndo amefanya agano mbili tofauti na wanadamu duniani. Mtu wa kwanza wa Mungu anaitwa Mwisraeli, Myahudi. Hawa ndo watu wa kwanza ambao Mungu alifanya nao agano, na hawa watu Mungu anawaokoa kwa kabila. Kabila la Benjamini watu hivi, kabila la Yuda watu hivi. Watu wa pili wa Mungu ni mataifa. Sorry, mataifa. Mataifa. Hawa Mungu amefanya nao agano, wanaokolewa mtu binafsi, ndio wanaunda kitu kinaitwa kanisa. Kwa hiyo sasa huyu mwanamke anawakilisha Israeli na anawakilisha mataifa. Kuna kitu nataka nionyeshe hapa kabla sijaenda mbali. Huyu kanisa wako wawili, kuna mwerevu na mpumbavu. Nafikiri mnaelewa nikiongea kuna mwerevu na mpumbavu. Sasa huyu mwanamke huyu anawakilisha wote wawili kwa upande wa kanisa. Kwa upande wa Israeli anawakilisha Israeli, na kwa upande wa kanisa anawakilisha bibi harusi. Nafikiri hapo ninaeleweka. Sasa huyo mwanamke huyo ambaye anawakilisha kanisa na anawakilisha Israeli amevikwa jua. Jua maana yake neno la Bwana. Kwa hiyo huyu mwanamke amepewa neno, sababu katika neno ndo kunalala Mungu, katika neno ndo kunalala utukufu wa Mungu. Na hilo neno ambalo amepewa mwanamke ni neno gani? Ni neno lililofunuliwa. Neno lililofunuliwa. Sababu kama mjuavyo tulivyoongea hapo awali ni kwamba neno lina aina tatu za neno. Kwa sababu neno la Mungu, kuna neno lililofunuliwa, sawa? Kuna neno lililonenwa na kuna neno lililoandikwa. Ndio aina tatu ya neno: moja, mbili na tatu. Na kuna neno lililoandikwa. Nahofia kuvuta vitu vyote hivi nisije tena nikahangaike kuvitafuta. Na kuna neno lililoandikwa. Sasa katika hili neno pia, hizi aina tatu za neno, kuna pia kile kitu kinaitwa neno la wakati. Sababu yani neno la Mungu liko mumafragma, liko katika ngazi nyingi sana. Kuna neno lililonenwa la wakati wako, tofauti ya neno lililonenwa tu, tena kuna neno lililonenwa la wakati. Nikupe mfano kidogo Biblia ili uelewe ili jua vizuri.
Katika wakati wa Nuhu, Mungu aliangamiza dunia kwa mvua. Sawa? Sasa sababu Mungu alijua dunia itaangamia kwa mvua, unajua aliambia Nuhu nini? Aliambia Nuhu ajenge safina. Sawa? Kwa hiyo kujenga safina ndo lilikuwa neno lililofunuliwa la wakati wa Nuhu, kwa sababu kutanyesha mvua. Kwa hiyo ujengaji wa safina uliendana pamoja na kitu kitakachoua dunia kulingana na hali ya wakati ule. Wakati ule kungenyesha mvua. Sababu so kama kutanyesha mvua, Mungu ikabidi ambie Nuhu ajenge safina. Kwa hiyo Nuhu asingefanya kitu kingine tofauti ya kujenga safina, kwa sababu safina ndo ingeendana na hali ya wakati. Kwa hiyo kuna neno lililonenwa tena lililofunuliwa la wakati wako. Sasa tuje sasa kwa wakati wa Lutu. Wakati wa Lutu Mungu aliangamiza dunia kwa moto. Si wakati wa Nuhu aliangamiza dunia kwa mvua, akamwambia ajenge safina. Wakati wa Lutu Mungu aliangamiza dunia kwa moto. Moto. Wakati wa Lutu hapakukuwa tena mvua, palikuwa sasa nini? Moto. Kwa hiyo kwa jinsi Mungu aliangamiza dunia kwa moto, hakuambia tena Lutu ajenge safina. Akaambia Lutu atoke, akimbie. Do you hear me? Kwa hiyo neno la wakati wa Lutu ilikuwa toka. Kwa nini Lutu atoke? Kwa sababu kuna moto. Sababu kama huyu Lutu huyu hapa ni Nuhu, huyu hapa ni Lutu. Kama Lutu angechukua neno la wakati wa Nuhu naye ajenge safina pale pale Sodoma na Gomora, angeangamia. Sababu moto, wakati moto ungenyesha, moto ungemwangamiza. Are you getting me? Kwa hiyo kilichopo hapa ni kwamba kila mtu ilibidi atumie neno lake lililofunuliwa kwa wakati wake. Unanielewa sasa vizuri hapo eh? Neno lake lililofunuliwa kwa wakati wake. Ndiyo maana ya mimi kukwambia ya kwamba huyu mwanamke huyu ana neno, lakini ni neno lililonenwa, lililofunuliwa la wakati wake. Sasa huu wakati wetu sisi ni wakati gani? Huu ni wakati wa Laodikia. Kachini. Huu ni wakati wa nini? Ni wakati wa Laodikia. So huu wakati wa Laodikia pia una neno lake lililofunuliwa la wakati wake. Ndio lile ambalo Mungu alituletea kupitia ndugu yetu William Marion Branham. Nikupe mfano kidogo. Wakati wa Paulo, walikuwa wanasalimiana kwa busu takatifu. Yaani dada anakutana na ndugu anafanya busu takatifu. Je, huu wakati tena utasalimiana kwa busu takatifu? Sababu uzinzi ni mwingi, dhambi ni nyingi. Ukisalimiana ubusu takatifu unazini. Do you see? Kwa hiyo kuna ufunuo wa wakati wa neno kulingana na wakati na majira mnayoishi. Ndivyo gisi Mungu waga anafanya. Hey, nisichukue muda mwingi kwa hiyo kwa jua tu. Tunakuja kwa mwezi. Mwezi ni nini? Mwezi uko chini ya miguu yake, si ndio hivyo eh? Huu mwezi jinsi ulivyo chini ya miguu ya yule mwanamke, mwezi maana yake sheria ya Musa. Sheria ya nani? Sheria ya Musa. Mwezi maana yake sheria ya Musa. So sheria ya Musa iko chini ya miguu ya huyo mwanamke ambaye anajua, na ukweli ni hivyo. Ukweli ni kwamba hata kisayansi mwezi haukwagi unawaka mwangaza, isipokuwa mwezi unapokea mwangaza kutoka kwa jua. Unapata vizuri hapo? Kwa hiyo sasa Biblia nayo ikatuambia ya kwamba agano la kale ni kivuli. Agano la Kale ni kivuli cha agano jipya. Sawa? Agano la Kale ni kivuli cha agano jipya. Ina maana yote yaliyotendeka katika agano la kale ilikuwa ni kutabiri mambo yatakayokuja kutendeka katika agano jipya. Ndio maana agano la kale ni kivuli cha agano jipya. Kwa hiyo sasa huyu mwanamke alikuwa na mwezi chini ya miguu yake, ikimaanisha ya kwamba agano la kale sasa hivi tena ina kazi ndiyo, lakini sio tena kama hatutaishika kama jinsi walivyoishika kina Musa.
Jino kwa jino, jicho kwa jicho, oh, tuchinje mnyama kwa ajili ya kusamehewa dhambi. Oh, hapana, hatutafanya hivyo tena. Ile yote ilikuwa ni kivuli cha Agano Jipya, ambako katika Agano Jipya mnyama sasa ni Yesu Kristu na damu yake inatosha kusamehe dhambi. Juu ya kichwa ana taji ya nyota 12. Hii nyota 12 ni nini? Hizi nyota 12 kwetu sisi kanisa ambao ni bibi harusi wa kimataifa inawakilisha mitume 12 wa Yesu Kristo. Ndo hao tumejengwa kwa misingi yao. Na kwa wale wenzetu Wayahudi, hii taji ya nyota 12 inawakilisha kabila 12 za wana wa Israeli. Kwa nini sisi na wao? Kwa sababu huyu mwanamke anawakilisha taifa la Mungu, ambalo taifa la Mungu linaundwa na Wayahudi na mataifa. Mnapata vizuri hapo eh? Aya, alikuwa ana mimba na utungu, anataka kuzaa. Hii mimba maana yake nini? Mimba ni pale mwanamke anapopata mbegu kutoka kwa mwanamume, na sisi ni bibi harusi wa Yesu Kristo. Tulipata mbegu kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo mbegu ni nini? Ni neno la wakati lililonenwa, na kupitia hilo neno la wakati lililonenwa tukapata mimba. Hiyo mimba tunazaa mtoto. Mtoto anaitwa nani? Anaitwa Bwana wetu Yesu Kristo. Utungu ni nini sasa? Utungu ndo zile shida, taabu tunayopitia sisi bibi harusi kwa ajili ya kumzaa Yesu. Neno linasema mtu akikupiga kofi usimrudishie. Wanakupiga kofi kwa sababu una mimba ndani yako, kwa sababu una Yesu ndani yako, unashindwa kurudishia ule mtu, unapata shida, taabu, uchungu, matatizo magumu, majaribu tunayoyapata kwa ajili ya kumzaa Yesu, ndo ule utungu. Kwa hiyo nimemaliza habari ya mwanamke. Amen. Okay. Tunaingia sasa ishara ya pili, joka kubwa jekundu. Huyu joka kubwa jekundu ni nani? Ni shetani. Hakuna cha ABCD hapo, kila mtu anajua. Joka kubwa jekundu ni shetani. Kwa nini jekundu? Kwa sababu ya kumwaga damu ya watakatifu. Kwa nini anaitwa joka? Ndiyo umbo alilokuwa nalo katika shamba la Edeni alipoangusha mama yetu Hawa na baba yetu Adamu. Vichwa saba ni nini? Hizi vichwa saba vya huyu joka jekundu, ce sont des royaumes. Falme. Nataka andika Kifaransa tena. Hivi vichwa saba ni falme saba anazotumia huyo mwanamke ili kuwatesa watakatifu wa Mungu katika mwendeleo wake wote wa kazi yake. Hizo falme saba unazifahamu? Hizo falme saba, falme ya kwanza ni wa Misri, falme ya pili nimeziandika hapa nizisome haraka haraka tu ili kwamba na wewe uzisikie, sawa? Ni Wasiria, falme ya tatu ni wa Babiloni, ya nne ni Medo-Perse, ya tatu ni Greece. Greece sijui ati panasemaje kwa Kiswahili. Falme ya sita ni Rumi ya kipagani na falme ya saba ni Rumi ya kipapa. So hizo ndizo falme ambazo adui au shetani ametumia na anatumia ili kutesa bibi harusi, ili kutesa taifa la Mungu, ili kutesa huyu mwanamke. Na kumbuka ya kwamba Rumi ya kipapa ni mwendeleo wa Rumi ya kipagani katika umbo la kidini, sababu Rumi ya kipapa ni ile ile tu Rumi ya kipagani, ila sasa inaendelea katika umbo la kidini. Unapata vizuri hapo eh? Kwa hiyo hivi vichwa saba ni falme saba ambazo huyo mwanamke anazitumia ili kutesa nini? Taifa la Mungu. Pembe 10 ni nini? Pembe 10 ni wafalme. Sawa? Pembe 10 ni wafalme ambao huyu mwanamke anatumia ili kutawala hizi falme kwa ajili ya kutesa kanisa. Kwa hiyo kuna falme ambayo iligawanyika hapa, ndio maana unaona wafalme ni wa 10 na falme ziko tu saba. Vilemba saba juu ya vichwa ni nguvu anazozitumia, on appelle ça diadème. Ni kama vile mamlaka fulani ambayo unavisha ile falme na ule mfalme kwa ajili ya kutimiza mapenzi yako. Mkia wake wakokota theluji ya nyota na kuziangusha chini. Hili linafahamika, ni vita vilivyotendeka mbinguni. Shetani akashawishi theluji ya wamalaika na akaanguka nao chini.
Anasimama mbele ya yule mwanamke ili azaapo amle mtoto. Ndio kazi ya shetani Ibilisi. Anasimama mbele ya kanisa la Mungu ili kwamba ukipata Roho Mtakatifu tu anatafuta kuangamiza. Ndio maana vita kwa kila Mkristo vinakuwa vikali zaidi pale unapopokea Roho Mtakatifu. Kupata Roho Mtakatifu sio mwisho wa vita. Unasikia? Kupata Roho Mtakatifu ndo vita sasa vinaanza, ndo majaribu sasa yanaanza. Yaani ukipata Roho Mtakatifu ndo vita vinaanza. Na unapaswa kuelewa Roho Mtakatifu ni nini na ni ishara gani inamaanisha kama umepata Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni tofauti na kutetemeka. Roho Mtakatifu ni tofauti na kunena kwa lugha. Roho Mtakatifu ni tofauti na kuponya wagonjwa. Roho Mtakatifu ni tofauti na kuhubiri. Roho Mtakatifu ni tofauti na karama na huduma. Yaani karama na huduma na Roho Mtakatifu ni vitu viwili tofauti sana tena sana. Ina maana unaweza ukawe na hizi karama na huduma na hauna Roho Mtakatifu. Na Mungu anaweza akakutumikishe katika karama na huduma na wewe hujaokoka. Amen. So kitu pekee ambacho kina udhibitisho halisi kwamba umepokea Roho Mtakatifu ni pale unapoamini neno lako la wakati lililofunuliwa na kuliishi. Uko naelewa vizuri? Okay. Kukimbia kwa mtoto na mama. Alizaliwa mtoto mwanamume ambaye bila shaka tunajua ni Yesu Kristo, na akaenda mbinguni akanyakuliwa, hilo inaeleweka. Mwanamke yule akakimbia mahali alikoandaliwa na Mungu ambako aliishi siku 1260. Hili tumeshaliongea pia kwamba hizi siku 1260 ni sawasawa na nyakati mbili na nusu wakati, ambayo ni sawasawa na miaka mitatu na nusu. Ni ile wakati ambayo kanisa litanyakuliwa, na tutakaponyakuliwa mbinguni tutafanya miaka mitatu na nusu, na katika hiyo miaka mitatu na nusu tutakuwa katika sherehe ya bibi harusi na bwana harusi, na baada ya hiyo miaka mitatu na nusu ndo tutashuka katika vile vita vya mwisho vya Harmagedonia na Gogi na Magogi, na baada ya hivyo vita ndo tutakuwa sasa katika utawala wa miaka 1000. Unapata vizuri hapo? Yeah. So jambo lingine ambalo nataka niwaeleweshe ni kwamba katika huyu mwanamke upande wa kanisa, si nimesema ni wawili, kuna mwanamke mwerevu na mpumbavu, si ndio hivyo eh? Na huyu mpumbavu atapata uzima wa milele baada ya hukumu ya kiti cheupe, sababu huyu mpumbavu atapita kwanza katika ziki kuu. Kanisa halisi la Mungu, sekona pele, kanisa halisi halitapita katika ziki kuu, sawa eh? Kanisa ambalo litapita katika ziki kuu ni lile kanisa lililopotoshwa na ulimwengu, ambaye ndiye yule mwanamke aliyekaa bila mafuta ndani ya taa zake. Alipotaka kwenda kutafuta mafuta, bwana harusi akaja. Lile ndio linaitwa kanisa lililopotoshwa. Ijalishi wana mafuta, lakini mafuta yao yakaisha, hayakukaa na wao mpaka alipokuja bwana harusi. Sawa, mafuta inawakilisha nini? Roho Mtakatifu. So wakati walipokosa yale mafuta, hawa hawakunyakuliwa. So lakini ni bibi harusi, kwa hiyo watapata uzima wa milele. So watapata uzima wa milele si katika kunyakua, watanyakuliwa tu ule bibi harusi halisi ambaye ni kanisa halisi. Hawa sasa watakuja kupata uzima wa milele baada ya hukumu ya kiti cheupe. Sisi tutakapotoka mbinguni katika ile miaka mitatu na nusu, tutakaporudi hapa duniani, sababu hatutaishi milele mbinguni, tutaishi milele duniani. So tutarudi hapa duniani kuja kuishi milele, na kabla ya kuanza kuishi milele, Yerusalemu mpya sitashuka. Aha, sisi tutakuwa katika Yerusalemu mpya. Huku nje ya Yerusalemu mpya kutakuwa watu wengine. Yerusalemu mpya itakuwa kubwa sana. Tulikuwa tukiisoma jana hapa na wapendwa waliokuja kuniuliza habari za Yerusalemu mpya. Tumekuja kugundua ya kwamba Yerusalemu mpya ni kubwa sana, ni kama Kongo mara 5 mara 6 hivi Yerusalemu mpya. Kwa hiyo itakuwa ni kubwa sana. So wale ambao wataishi katika Yerusalemu mpya ambao ni sisi bibi harusi halisi, ambao tunapita katika ziki yetu hivi, tunapita katika taabu yetu hivi, tutakuwa tunakula tunda na kunywa maji na nyaki inaongezeka. Yule ambaye atapata uzima wa milele katika hukumu ya kiti cheupe, ambaye ni bibi harusi mpumbavu, yeye atakaa nje ya Yerusalemu mpya, ila atakuwa anapata kidogo kutoka kwetu, yani majani ya yale miti tutakuwa tunampa anakula, na yeye pia nyaki inafanya nini? Inaongezeka. Na ndivyo atakavyoishi milele pia. Kwa hiyo kwa kifupi, watoto wa Bwana, nafikiri nimeeleza kabisa haraka haraka Ufunuo 12:1-6. Hiyo ndiyo maelezo ya haraka na ya kifupi na yenye kuwa wazi zaidi. Nimesema sitosoma Biblia nyingi, sitosoma vesi nyingi sana, sababu haya yote karibia tumekwisha kuiandika. Kwa hiyo asanteni sana. Oh, sitaki kumaliza kabla kushukuru tena aliyetununulia ubao. Mungu ambariki sana.
Ubao wake ni nzuri. Bwana ambariki na azidishie mahali hizi hela zimetoka, paweze kuongezeka zingine na zingine na zingine. Asante sana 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 kwa ubao ambao umetununulia. Bwana akubariki na Bwana akuinue, alinde familia yako pamoja na watoto wako wote, muwe chini ya damu ya Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Basi tuishie hapo kwa leo. Asanteni. Ukiwa na swali, karibu, niko tayari kulijibu. Amen.